Furaha yangu kukaribisha kutoka pande zote za Tanzania, na leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Basi nikukaribishe tuweze kuendelea na mchakato huu wa kazi nzuri na story ambayo imetulia na itakujenga katika mapano na ukubwa wake. Basi bwana, tumeweza kuanzia hapa ambapo bibie alikuwa akikasirika sana baada ya kumuona sasa mume wake ni kwamba ameshindwa kurudi kwa usiku mzima, ni kwamba amelala huko huko na anajua kwamba mume wake yuko wapi. Basi bwana, palibidi sasa pakuche paka asubuhi, lakini aliendelea kuhaha na kujiuliza kwamba mume paka saizi yuko wapi. Lakini sio kwamba hafahamu iko kitu, ni anafahamu kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyetengeneza mpango wa kumfanya sasa mume wake ambaye ni bwana mkubwa Achi aweze kutembea na Dori. Na hapa sasa aliweza kupiga simu na mkali akaweza kuipokea hiyo simu ambayo ni ya mke wake, lakini alivyoangalia akaona bwana, kama vile sasa ni kesi inaanza tena hapa. Ikabidi aweze kupokea simu ambayo ilikuwa imepigwa na mke wake, na akaweza kuzungumza kwa udogo kidogo. Mshikaji akamwambia niko tu kwa mama, naendelea kumuuguza kama kawaida alivyoweza kudanganya. Lakini wakati huo Dori akawa ametokea bafuni na mshikaji bwana alikuwa anaendelea kuongea na mke wake, lakini Dori baada ya kuwa amefika, bwana mshikaji bwana alijikuta hawezi kuendelea na simu na bibi huku, ikabidi tu aweze kuikata simu kwa sababu mshikaji bwana hakuweza kujibu simu yake tena. Sasa leo hapa asubuhi ni tunamuona bibi ambaye ni Ada alikuwa anaongea kwa simu sana na kuweza kupaniki, akaongea akamwambia, hivi inawezekanaje? Nilikuruhusu sawa uweze kutembea na mume wangu, lakini sasa sio mpaka unafanya hivyo, wewe unaondokaje naye? Unakaa naye kwa siku nzima ili iweje? Ndio mambo gani ambayo tulikubaliana? Mimi nilikwambia tu mchukue basi. Akawa amekata simu kwa hasira sana. Na leo hapa asubuhi akawa tayari kashapata sababu ya kwanza ambayo aliyokuwa nayo. Sasa baada ya hapo akawa tayari ameweza kumwambia mume wake, ulikuwa wapi? Jamaa akaanza kujitetea akamwambia, hapana, ninajua umetoka kwa mchepuko wako. Jamaa akamwambia, hapana bwana, mimi sijatoka kwa mchepuko, nimetoka kumuuguza mtu ujue, na nitoka tayari kuna biashara nyingine. Akamwambia, mimi ninajua kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huwezi kunidanganya mimi kama mtoto mdogo. Mshikaji bwana ambaye ni Acha akaendelea kujitetea, lakini bibie bwana aliendelea kuongea kwa sauti sana kwa sababu yote anayajua na yote yako ndani ya mpango wake yeye. Kwa anajua kabisa mume wake ni anadanganya kwa sababu yeye ndio ambaye pia ameweza kumwandaa mwanamke ambaye ameenda kutembea naye siku hiyo iliyopita. Kwa akamwambia sasa, sikiliza, kwa kuwa umetoka kwa mchepuko wako na ninachokwambia. Jamaa naye pia akaendelea kujitetea akiamini kwamba mke wake afahamu chochote, lakini mke wake ndiye ambaye amesuka mpango wote. Na hapa bwana akamwambia, hii ndoa imeishia hapa hapa. Yaani unanichiti na ninajua kabisa umenichiti na umetoka kwa mwanamke sasa hivi, unadanganya umetoka kwa mama wakati nafahamu haujatoka kwa mama. Bwana mshikaji ikabidi sasa aweze kurudi sasa na kuweza kumbembeleza bibi ambaye ni Ada. Lakini Ada yote hii ni katika mipango yake ya kuweza kuachana na huyu mwamba. Basi bwana Achi ikabidi aweze kumfuata mke wake na kuweza kuongea naye kwa upendo sana, huku akiendelea kumuomba kwamba msamehe, na aliweza tu kupatwa na emergency. Lakini mke wake aliendelea kumuuliza, hivi emergency gani ambayo uliyoipata ya kukufanya kushindwa kupokea simu zangu? Akamwambia hapana, nilienda kufanya meeting ambayo ilinifanya niwe busy sana na sikuweza kuweza kupokea simu zako kwa sababu nilikuwa niko na dili ambalo nilikuwa nalifuatilia, sikuenda tu kwa issue moja peke yake. Lakini mke wake akaendelea tu kumsikiliza huku akiwa ni anamzuga, sio kwamba afahamu kwamba mume wake alikuwa wapi, lakini alimwambia tafadhali mke wangu, naomba unielewe, lakini zaidi ya yote mimi sikuenda tu kwa ajili tu ya kuweza kumuuguza mama. Mke wake akamwambia sawa, naona. Lakini mshikaji kitu ambacho alichokiongea cha mwisho kilimfanya bibi ambaye ni Ada aweze kupoa, ni alimwambia kwamba kuna dili ambalo alienda kufanya, na Ada bwana ilibidi sasa aweze tu kumsikiliza mwamba. Mwamba akamwambia, bwana mke wangu, kuna dili ambayo nimeenda kufanya tofauti na kwenda kumuuguza mama na mambo mengine ambayo unaonishtaki, lakini hilo dili likitiki tutapata fedha nyingi ambazo tutaweza kununua nyumba yetu. Kumbuka sio nyumba yetu, tutahitaji tuweze kupata nyumba kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tu naomba unisamehe, lakini nilikuwa niko kwenye meeting za muhimu sana na sikuweza kupokea simu zako, lakini cha msingi ambacho tunachokuambia kwamba kuna dili hilo ambalo nimetoka kulifanya, likitiki mambo yatakuwa vizuri. Bwana Ada akawa amepoa kimtindo fulani hivi baada ya kusikiliza hayo maneno ya mume wake kwamba kuna dili ambalo wanalifanya. Kumbuka hii nyumba pia wanaoishi sio nyumba ya huyu mwamba, ni nyumba ambayo ni ya mjomba wake ambayo aliachiwa ili aweze kuisimamia. Basi ambaye ni Ada sasa akawa amekaa hapa, ambaye ni mke wa mwamba hapa, na mwamba akamwambia nisikilize basi, nielewe kitu ambacho ninachokwambia. Lakini Ada bwana alikuwa amenuna sio kawaida. Sasa hii ni siku nyingine hapa tunamwona Doli. Sasa bwana, baada ya kuwa amefika ni kwamba waliendelea kupanga mipango ambayo waliokuwa nayo juu ya kuweza kumsaidia bibi ambaye ni Ada aweze kuachana na mume wake, na ndio maana aliweza kumtafuta Doli ambaye sasa atakuwa anamlipa fedha ili aweze kutembea na mume wake. Akamwambia, oh, aisee, kazi nzuri sana umefanya katika hatua ya kwanza ambayo tulikuwa tumekubaliana, lakini zaidi ya yote sijapenda ulichokifanya. Doli akamwambia, samahani kwa kweli sikuweza kujua namna gani naweza nikafanya, lakini hiyo siku moja ambayo nimelala na mume Wako sio mbaya. Akamwambia sawa, lakini kumbuka sikukwambia uende naye ulale naye kabisa. Lakini Doli akamwambia sasa unataka uachane na mume wako na ndio maana umenipa hii kazi. Akamwambia sawa, nafahamu hicho kitu. Sasa shida yako nini? Kama unafahamu hiko kitu, shida yako ni nini? Bibi Ada akamwambia hapana, hakuna shida yoyote, lakini kitu ambacho umekifanya kikweli sijapenda, na isitoshe tukukubaliana ukakae naye siku mbili zote hizo. Bibi Doli akamwambia sasa mimi ningefanyaje? Umeniagiza mwenyewe na umenipa mwenyewe ruhusa kwamba nimtongoze mume wako niwe naye. Basi baadaye sasa tunamwona bibi ambaye ni Dori alirudi nyumbani, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho kilichokuwa kinaendelea katika akili ya Doli. Doli bwana ni kwamba alikuwa anampenda kweli bwana Achi, na huu mchongo baada ya kuwa amepewa hakuweza tu kuchukua kwa sababu ni wa pesa, lakini alikuwa anampenda kweli bwana Achi. Kumbuka katika mgahawa ambao bibi ambaye ni Dori aliyokuwa anafanya kazi, Achi pamoja na mkewe ambaye ni Ada walikuwa ni wateja ambao walikuwa wanakuja mara nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa tayari kashaweza kumpenda kutokana na muonekano wake, lakini sasa bahati nzuri ni kwamba akawa ameletea mchongo. Kwa alijikuta sasa yuko katika hisia nzito sana, na baada ya kuwa ameweza kushare usiku wa kwanza na mwamba. Na mshikaji hapa asubuhi anaamka na kumuuliza mke wake, vipi chai iko tayari? Akamwambia nenda hapo mezani utaikuta. Basi Achi ikabidi aweze kunyosha moja kwa moja mezani na akaweka mkoba wake hapo ili aweze sasa kukaa, akaweza kukaa katika kiti ili aweze kupata chai ya asubuhi. Akaamini kwamba ugomvi wa jana umeweza kuisha. Basi sasa akabidi aweze kufungua hizo pleti, lakini akakuta pleti zote ziko empty, yani hakuna cha chai wala nini, hakuna chapati wala vitafunwa vyovyote. Akamtazama mke wake kwa hasira sana na akajiuliza mwanamke ana shida gani. Akafunua tena na bakuli ya pili na yenyewe pia akakuta ni tupo. Akajiuliza kuna shida gani hapa, huyu mwanamke mbona simuelewi, mbona kitu anachokifanya ni cha kitoto sana. Akamtazama lakini akaona hapana, hebu ngoja niongee naye nijue kama kuna namna yote naweza nikafanya. Basi mwamba ikabidi aweze kuinuka na kumfuata. Akamuuliza, hivi umefanya kitu gani? Akamwambia sasa nifanye kitu gani? Nifanye kitu gani sasa unachokitaka? Akamwambia hivi chai nimekuuliza chai umeniambia chai hakuna. Akamwambia sasa ulitaka nikwambiaje? Nenda kwa huyo huyo mwanamke ambaye wewe ulilala naye siku mbili zote. Afu unakuja unadanganya, unaona mimi ni mtoto, unaniambia kwamba ulikuwa umeenda kumuuguza mama na maadili yako ulienda kuyafuatilia. Maadili gani hayo? Kila siku ni maadili, maadili ambayo hayaishagi. Nishakwambia wewe mwanaume, nenda kwa wewe mwanamke. Lakini jamaa akazidi kujitetea, akasema hebu nielewe. Akainuka akamwambia nikuelewe kitu gani? Yaani kitu gani ambacho unataka mimi nikuelewe kwa mfano? Yaani umeenda kwa huyo mwanamke siku mbili zote unanidanganya kwamba umeenda kumuuguza mama na michongo mingine umeenda kufuatilia, aibu hata uoni. Akakaa tena kwa dharau, lakini mshikaji bwana akaona namna, ngoja tu aweze kuondoka aelekee katika majukumu yake ya kawaida. Basi bwana, wakati sasa ameweza kutoka nje ni kwamba aliweza kukutana na bibi ambaye ni Dori. Dori kumbuka bwana ameshindwa kujizuia, ni kwamba sasa ni anampenda kabisa mwamba. Mwamba akamuuliza kuna shida gani, mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu? Akamwambia hapana, mimi tu nimekuja hapo uweze kunipa lift kwa sababu pia nataka kwenda kazini. Akamwambia hapana, tafadhali naomba uondoke, nina mambo yangu, lakini pia unafahamu mimi nina mke, unavyonifuata huku sio. Tena hiyo siku yenyewe moja ambayo tumeweza kupumzika ni bahati mbaya tu imeweza kutokea. Akamwambia bwana, bahati mbaya gani wakati mimi nakupenda? Akamwambia hapana, naomba ufahamu hiki kitu vizuri, mimi nina mke na ninampenda na nataka nifanye naye maisha, tafadhali naomba unisikilize. Lakini akamwambia hapana, mimi sitaki kusikiliza. Basi akamwambia basi sasa sikiliza, kama hutaki kwenye gari nikupe lift mpaka mgawani kwako. Basi baada ya kuwa amefika kwenye mgahawa, bibie bwana akazidi mshikaji kumpa masuala ya vinywaji, lakini mwamba alikuwa hataki kabisa, na akamwambia mbona tunasumbuana? Bibie naye bwana akazidi pia kumbembeleza mshikaji na kudai kwamba anampenda sana, lakini mshikaji akamwambia tafadhali naomba unisikilize, nishakwambia hiyo siku ya kwanza ilivyotokea ni bahati mbaya, na nimerudi nyumbani mke wangu akawa ameshikwa na machale sana. Mshikaji bwana yeye kumbuka afahamu kwamba huyu bidada ambaye ni Doli yuko kwenye mpango pamoja na mke wake, lakini mshikaji akamwambia bwana, sitaki mazoea, nimekwambia mimi nina mke, lakini na hiyo siku ya kwanza ambayo tumetumia kitanda pamoja ni bahati mbaya tu imeweza kutokea. Doli akamwambia bahati mbaya gani? Hivi bahati mbaya gani? Kwa usiku mzima na asubuhi yote tulikuwa pamoja, unasema ni bahati mbaya? Hivi kwani kwamba hutaki kuelewa kama mimi nakupenda kiasi gani? Mbona unanifanyia hivi? Hivi niongee mara ngapi uweze kunielewa wewe mwanaume? Lakini mkali ambaye ni Achi akamwambia tafadhali naomba tu nielewe kwa kweli. Tena masuala ya kuja nyumbani kwangu asubuhi sitaki. Lakini bibie Doli akaendelea kujibebisha. Mshikaji akamwambia tafadhali, unajua kuna watu hapa wanaweza wakaingia mgawani kwako wakatuona. Akaona kama vile eleweki, ikabidi aweze kuinuka na kuondoka. Lakini bibie Dori bwana, zidi ya kwamba ameweza kupewa mpango huu ili aweze kumwachanisha huyu mwamba ambaye ni Achi pamoja na mkewe, ni kwamba tayari amejikuta anampenda mwamba. Sasa bwana, upande wa pili huku tunamuona Achi, ilikuwa ni mida ya jioni na anajaribu sasa kidogo hata kumgusa mke wake ili aone kama mke wake ameweza kufungua moyo wake baada ya kuwa amekuwa akimshtaki kwa muda mrefu sana kwamba amekuwa akimchiti na mwanamke mwingine wa nje. Lakini mke wake bwana alimwambia hata usiniguse. Basi mshikaji ikabidi tu aweze kuwa mpole, lakini aliendelea kubembeleza kama unavyoweza kufahamu, au wanaume waga bwana inabidi waweze kubembeleza sana kuliko kawaida. Lakini mke wake alikuwa amenyuti, ni amenuna mnuno wa buku tatu, akamwambia tafadhali naomba usiniguse na ufanye mambo yako mengine. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe ambaye unanichiti na wanawake wengine tena bila hata aibu. Mshikaji bwana akamwambia sasa mimi nimekuchiti kivipi, mbona hutaki kunielewa? Lakini bibie bwana akabidi aweze kuinuka. Kiukweli anafahamu kila kitu, na ndiye ambaye ameweza kuarrange kila kitu kwamba Wake aweze kudeti na huyo bidada ambaye ni Dori. Sasa hii ni siku nyingine hapa ambapo mshikaji tunamuona bwana bibie Dori alikuwa ametoka bafuni na akamkuta mshikaji hapo yuko katika kitanda, na baada hapo mshikaji akabidi aweze kumtazama Dori katika mapozi kama haya hapo na mahaba mazito. Dori akamwambia basi twende bafuni uende ukaoge. E bwana, kama yale masuala ya Mbosso ya kwamba hata bafuni ilipaswa kuogeshwa, basi mshikaji bwana akawa anavutwa hapo kupelekwa bafuni kwenda kuoga, ambayo ni mambo ambayo sasa kwa mke wake amepotea kabisa na ameweza kuisha bwana kwa mke wake. Mshikaji bwana ikabidi aweze kuvaa viatu na kuelekea bafuni ili waweze kwenda kuoga. Yani anakwambia hata kama kuoga ilipaswa kuogeshwa, yani hata mgongoni ilibidi aweze kubebwa bwana wewe. Sasa wakaweza kuingia bafuni, lakini kumbe bwana kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni mawazo ya mshikaji ambaye ni Achi, baada ya kuona mke wake anamzingua sana. Lakini kwa bahati mbaya kuna simu hapa ilikuwa inaita, ikabidi aweze kuiokota, na baada ya kuja kuangalia simu bwana alikuwa anapiga alikuwa ni Doli ambaye katoka kumwaza tu hapa dakika chache ambazo zilizopita. Lakini bwana mke wake akawa naye pia ameweza kutoka bafuni na kuweza kumkuta na kumuuliza, hey, haya unaongea na mchepuko wako? Haya ongea, ongea, mchepuko wako kakupigia hapo, haya ongea sasa, si unataka kuongea naye? Bwana Achi akawa tu anamtazama mke wake huku akizidi kuporomoshwa maneno mazito na makali. Akaona sasa jamani, mbona hapa kazi ipo, ikabidi aweke simu pembeni ili tu aweze kumfurahisha mke. Kumbe basi upande wa pili kwa bibia ambaye ni Dori alikuwa anapiga simu na zilikuwa na majibu, lakini Dori bwana kwa sababu alikuwa tayari anampenda sana bwana mkubwa ambaye ni Achi, ilikuwa inamuuma sana kutokupokelewa simu zake, na isitoshe amekuwa akimbembeleza sana. Lakini sasa tunakuja upande wa pili hapa tunamuona mkali ambaye ni Achi alikuja kwa bibia ambaye ni Ana ambaye ni dokta, lakini pia ni rafiki yao wa muda mrefu sana. Akamwelekeza matatizo yote ya nyumbani kwake, akamtolea siri zote. Kama unavyoweza kufahamu, ukienda kwa dokta hauwezi ukaficha jambo lolote lile. Mshikaji akazidi kuelezea changamoto anazokutana nazo. Kumbuka sio tu dokta, lakini pia ni rafiki yao. Akamwambia mke wangu kwa kweli simuelewi, ni mkorofi kuliko kawaida siku hizi. Bibie bwana akamwambia usijali, ni kawaida tu wanawake wanapokuwa na stress, lakini zaidi ya yote jitahidi kuweza kumuelewa na ufanye mambo ambayo yataweza kumsogeza tena karibu yako. Lakini kumbuka bibie huyu ambaye ni daktari amepewa onyo asitoe siri ya kwamba bibie ambaye ni Ada anataka kuachika kwa mwamba hapa, na yeye pia imebidi aweze kuficha hiyo siri. Sasa mkali baada ya kuwa amerudi nyumbani bwana akaweza sasa kuja na zawadi ili aweze kumwomba mke wake samahani. Mke wake akamwambia, kwani nimekuagiza uniletee hizo zawadi? Nimekwambia nazitaka za nini? Na sihitaji hizo zawadi zako, ili iweje kwanza? Na zinipeleke wapi? Sizihitaji na sitaki hizo zawadi zako. Mshikaji bwana akabidi kubembeleza sana, akamwomba samahani, hivi niongee mara ngapi basi unielewe? Nikuelekeze mara ngapi unielewe? Hebu naomba basi unisamehe, haya mambo yaweze kupita. Tuanze maisha mengine ambayo yatayokuwa ni bora zaidi kuliko haya maisha ya kila siku kuendelea kugombana. Akamwambia tafadhali, sitaki kusikiliza maneno yako na wala hata sitaki kukuelewa. Yaani kwanza mpaka sasa itakiwa niwe nishaondoka katika hii nyumba. Achi bwana alibakia katika mawazo ya kujiuliza kwamba afanye kitu gani ili aweze kumrudisha mke wake katika hali ya kawaida. Sasa tunakuja upande wa pili, tunamuona Doli akiwa katika mawazo mazito tena akiwa amechoka, ni baada ya kuwa ameenda kufanya kipimo kidogo cha mimba na kujikuta na ujauzito. Kwa hiyo bwana, yani tu ile siku ya kwanza ambapo alipoweza kukutana na mkali ambaye ni Achi, alijikuta Achi ameacha alama katika maisha ya Dori. Sasa bwana, baadaye Dori akawa amemfuata bibie na kumwambia, lakini bibie alimwambia hiyo taarifa nzuri sana. Dori alishangaa, sasa taarifa nzuri kivipi? Unamaanisha kitu gani? Wakati mpango wetu mimi ilikuwa nisibebe ujauzito. Akamwambia hiyo taarifa nzuri kwa sababu utafanya kitu gani? Kitu ambacho utachokifanya. Doli bwana akawa anasikiliza, akamwambia itabidi uje nyumbani kwangu. Baada ya kuja nyumbani kwangu, utabidi umshtaki mume wangu kwamba una ujauzito wake, na mimi tayari nitakuwa nimeshaweza kupata sababu ya kuweza kuachana na mume wangu. Lakini Doli akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini yote kwa yote, hebu jaribu kufikiria, huu ni ujauzito ambao mimi niko nao, sio tena masuala ya maigizo. Kumbuka tulikuwa tunafanya maigizo. Akamwambia sawa, hamna shida, mimi sina kulipa huyo mtoto, tutajua namna ya kuweza kufanya, lakini cha msingi wewe fanya ninavyokuambia. Basi sasa siku hii tunamuona hapa sasa Doli alikuwa amekuja moja kwa moja nyumbani kwa bwana mkubwa ambaye ni Achi, na baada ya kufika bwana ilibidi aweze kugonga mlango, lakini alikuwa katika mawazo mazito sana kwamba hili jambo linaendaje kwa kweli. Akamwambia mimi nimekaa hapa nje na kusubiria. Akamwambia sawa, haina shida kama ulikuwa unanisubiria. Akamwambia sasa sikiliza, kumbuka kila kitu sawa unafanya kwa ajili ya pesa, lakini sasa kuhusu mimi, kuhusu huyu mtoto tumboni inakuwaje? Mimi tayari na mimba mume wako, unajua iko kitu na unafahamu kabisa mimi sikuwa na mpango wa kuwa na mimba sasa hivi. Akamwambia sawa, najua iko kitu, tulikuwa ndani ya mpango ya kwamba uje hapa nyumbani kwangu uweze kumshtaki mume wangu kwamba una ujauzito wake. Sasa haya yote yametoka wapi? Tutaongea hilo swala baadaye la mtoto tutaliongelea baadaye, lakini sasa hivi tuendelee na plani yetu. Basi Doli bwana akabakia katika yale ya mawazo sana, kwa sababu ni kweli anampenda Achi, lakini sasa ujauzito huu haukuwa ndani ya mpango ambao waliokuwa wamepanga na Ada. Ada bwana ikabidi aweze kuingia ndani na kumwambia, kuna mwanamke tu huku nje na kuulizia, sijajua ni nani, labda ngoja tu aweze kuingia kwa sababu sijajua na anataka nini. Lakini Dori bwana nje alikuwa katika msongo mzito sana wa mawazo, na ikabidi tu aweze kushusha pumzi ili aweze sasa kufanya igizo ambalo linatakiwa lifuatie ala kufanya kwamba amekuja kushtaki ujauzito kwa mwamba hapa. Na bibi yeye ambaye ni Ada akasema mimi simjui mwanamke, sijui anataka nini.
Basi bwana Doli akawa ameingia ndani, na baada ya kuwa ameingia ndani mshikaji ikabidi aweze kumkataa kimtindo fulani, akamwambia samahani, hivi naweza nikawa nakufahamu wewe? Doli akasema hebu ngoja kwanza, achaga kwanza maigizo. Mshikaji akamwambia kaa kimya, kaa kimya. Lakini bwana mshikaji bwana kitu ambacho asichokijua kwamba mke wake ni kwamba amepanga huu mpango wote. Akamwambia samahani, mimi sikufahamu na wala hata sikujui. Akamwambia ha jamani, achaga uongo wewe kaka. Unaniambia niondoke vipi kuhusu ujauzito wako? Kaa kimya wewe. Akamwambia hapana, wala siwezi kukaa kimya. Lakini bibi Ada naye pia akazidi kujifanya kama kwamba hajui kitu chochote. Akamwambia jamani, jamani, wewe mwanaume wako nichiti mimi, yani unanichiti mimi. Mshikaji akamwambia mimi simjui mwanamke. Akamwambia umjui kivipi? Kitu gani usichokijua kuhusu mwanamke? Akamwambia mimi simjui, na huo ujauzito wala mimi sijui, wala sijui kitu chochote chochote kile ambacho kinachohusiana. Akamwambia wewe muongo. Basi bibi Ada akabidi aweze kuelekea chumbani, tayari ameshaweza kupata sababu ambayo sasa ina nguvu ya kuweza kuachana na mume wake. Lakini sasa Doli naye akabidi aweze kuendelea na igizo lake lile la kuendelea kumbebisha mshikaji na kuweza kumwaga kimtindo kama huu hapo. Lakini pia aliendelea kumpiga mabusu ya mbalimbali. Mshikaji bwana akabakia tu anashangaa, hivi nakuaje ili drama linaendaje? Akamwita baby, samahani, naomba unisikilize. Lakini bwana baada ya hapo ikabidi sasa mshikaji aweze kuongea na rafiki yake ambaye amekuwa akiwashauri sana na kuweza kuwakutanisha pamoja wanapokuwa na farakana yeye na mkewe. Sasa akaenda kumuelezea matatizo yote ya nyumbani na kumsikiliza kwamba jamaa ataweza kumpa ushauri gani. Mshikaji akamwambia basi haina shida, nitaenda kukutana na mke wako lakini pamoja na wewe ili tujue namna gani ya kuweza kumaliza haya mambo, kwa sababu kiukweli kama unavyosema kwamba umeweza kumpa mwanamke mwingine ujauzito, hilo swala kwa kweli ni gumu sana, na namna ya kukusaidia naomba tu tuje tukae pamoja na mke wako ili tujue namna gani tunaweza tukafanya. Akamwambia basi sawa, hamna shida kaka, kama ni hivyo tu basi twende tukaongee. Basi bwana baada ya kuwa amefika, lakini upande wa pili sasa Ada alikuwa anaendelea kuongea sana, akasema hilo jambo haliwezekani wala hata siwezi kuishi na mwanamume ambaye amezalisha nje, tayari ana mwanamke ambaye ana ujauzito wake. Akamwambia sawa shemeji, naelewa kitu ambacho unachokiongelea, lakini naomba unisikilize. Akamwambia nikusikilize kitu gani? Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kila siku yeye Ada akawa ameinuka hapo na kuelekea chumbani.
E bwana we,
Mshikaji alibakia tu hapa na rafiki yake wakitazamana usoni. Basi mshikaji ikabidi aweze kumfuata chumbani ili aendelee kubembeleza, lakini bibi alimwambia tafadhali, siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, ninachosubiria tu mimi ni talaka yangu. Mshikaji bwana akaendelea kubembeleza, lakini bibi alimwambia haiwezekani hata kidogo, huliziki na mimi, unaenda unazalisha mwanamke mwingine nje mpaka anakuja hapa nyumbani ananizalisha kwa majirani zangu, haiwezekani bwana. Bibi akawa ametoka na kumwacha mshikaji, lakini mshikaji bwana alihamishia hasira zote kwa bibi ambaye ni Doli na kwenda kumuuliza, hivi unawaza nini kwenye akili zako? Sasa naomba nikwambie, uwezi ukafanikiwa kuwa na mimi, na naomba tu nikwambie mimi nina ndoa, nina mke wangu. Doli akamwambia sasa hata kama unampenda mke wako, kwa mimi siwezi kukupenda eh? Kwa mimi sio binadamu. Ghafla bwana akaja huyu mfanyakazi alifokewa akafurumushwa mbio mbio na kwambia hapa, akaondoka hata bila kugeukia nyuma. Mshikaji akamwambia sawa, naomba unielewe kitu kimoja, tafadhali naomba unisikilize kwa umakini kabisa, sitaki kukuona nyumbani kwangu wala sitaki ukinipigia simu, sitaki kusikia simu zako. Bibi bwana ikabidi aweze kumuuliza sasa wewe unaondokaje hivi wakati mimi na ujauzito hapa? Bwana mshikaji akatoka nje, bibi akamwendelea kumfuata akamwambia tafadhali. Mshikaji akamwambia naomba unielewe ninachokwambia. Bibi bwana akabakia tu hapa anashangaa sana kuwaje, ni kwamba hakutegemea kabisa kuona ili jambo likifikia hapo, kwa sababu hakutegemea kwamba ataweza kushika ujauzito. Sasa kimbembe kimekuwa ni kizito. Sasa upande wa pili huku mshikaji akaja kwa huyu dokta ambaye ni Ana na akamuomba akamwambia tafadhali, ndoa yangu inaenda kuharibika. Akamwambia kwa kweli mimi sijajua namna gani naweza nikakusaidia. Mshikaji bwana akabakia sasa anajiuliza atafanyaje. Daktari ndio huyu ambaye huaga anasaidia pia katika masuala ya ushauri, akajaribu kumuelekeza namna gani mambo yanavyoenda, lakini pia Ana naye hakuwa na majibu. Basi mshikaji ikabidi baadaye aweze kurudi na kuweza kupata vinywaji ili aweze kidogo kutuliza ubongo. Anakuambia moyo niache, kama anavyokuambia kaka yangu Mbosso, anakuambia moyo niache. Basi mshikaji bwana akawa amerudi baadaye na kumkuta mke wake akiwa hapo nje ya mlango amekaa, yani ni hakuna kuongea, amenuna mnuno 3000 kama sio Bukujelo. Akamtazama tu usoni, yani hapa hamna kusalimiana wala nini, kila mmoja ni kanuna kimpango wake. Bidada ni kwamba anachotaka ni talaka, ndicho ambacho anachosubiria. Ni paka ndani bwana akaendelea kununa, ni bibieni amenuna mnuno fulani hivi wa Bill Garden, yani hamna kuongea. Mshikaji pia Achi naye pia amenuna. Lakini sasa siku nyingine hii tunamwona bibi alikuwa amekuja kwa daktari, na bahati mbaya ni kwamba akawa amekutana na huyu daktari ambaye ni Ana. Akamwambia nahitaji niweze kutoa ujauzito. Bibi akamwambia hapana, kwani utoe ujauzito? Kuna wanawake ambao wanahitaji kupata watoto, unaweza ukazaa mtoto kwa ajili yake. Akamwambia mimi sihitaji wala sina mpango huo, kiukweli sina uhitaji huo wa kuweza kumzalia mtu yoyote. Cha msingi tu na ambacho mimi ninachokihitaji niweze kutoa hii mimba kwa sababu inanichanganya. Akamwambia hamna sababu ya kuweza kutoa ujauzito, unaweza ukamzalia mtu na akakulipa kiwango kikubwa cha fedha. Mimi nafahamiana nao baadhi, naweza nikakusaidia ukaweza kuonana nao na wakaweza kukusaidia kuweza kujikizi kimaisha. Bibi akamwambia sihitaji, nimekwambia. Akamwambia oh jamani, unaweza ukapata Nafasi ya kuweza kubadilisha maisha. Akamwambia hebu ngoja nisubirie, nakuja, nisubirie hapo hapo. Ni kwamba bwana bibi ambaye ni Dori ameamua sasa kuja kutoa ujauzito huu ili aondokane na haza ya kuendelea kusumbuliwa na bibi ambaye ni Ada, lakini pia kusumbuliwa na Achi. Akaamua sasa huyu bibi ambaye ni daktari ambaye ni Ana akampigia bibi mke wa Achi ambaye si mwingine bali ni Ada, na akamwelekeza kwamba kuna msichana hapa yupo anahitaji kutoa ujauzito, kwa hiyo jitahidi uje tuweze kuongea naye, ikiwezekana kuzalia huyo mtoto, si unafahamu wewe huwezi kubeba mimba, kwa cha msingi sasa jitahidi uje. Basi wakawa wameafikiana kwamba bibi ambaye ni Ada aje aongee na huyu msichana ambaye anahitaji kutoa ujauzito, asitoe ujauzito bali amlipe fedha aweze kumzalia huyo mtoto. Lakini kitu ambacho asichokifahamu ni kwamba huyo bidada ambaye yuko ndani ambaye ni Dori ndiye ambaye pia ameweza kukutana na kuweza kupanga huo mpango. Basi dada huyu alivyoweza kuja akamwambia hauna haja tena ya kutoa ujauzito, nimepata mwanamke ambaye hataki kulipa pesa na utamzalia huyo mtoto. Lakini bibi Dori kwa sababu alikuwa amechoka na usumbufu ambao amekutana nao, alimwambia tu sina haja kiukweli wala sihitaji. Lakini daktari akamwambia hapana, yani huwezi kabisa kufanya hiko kitu, kumbuka unamuua kabisa kiumbe. Akamwambia ndio nafahamu, lakini sihitaji, nimekwambia sihitaji kabisa hiko kitu. Daktari akamwambia haya bwana, kama hutaki basi sawa, kama hutaki basi unaweza tu ukaamua kitu gani cha kufanya, lakini kumbuka kwamba pia unahatarisha maisha yako kwa kuweza kutoa ujauzito. Lakini bibi ambaye ni Dori aliendelea tu kumsikiliza kitu ambacho anachokiongea, lakini yeye alikuwa tu ameshikilia msimamo wake wa kusema kwamba hahitaji kuweza kuzaa huyu mtoto, anahitaji tu kutoa hii mimba. Na baada hapo basi akawa ameweza kufungua mlango na kuweza kuondoka. Daktari bwana akawa ameishiwa pozi, japokuwa na proposal ambayo walikuwa wameitoa kwa ajili ya kuweza kumtafuta mwanamke ambaye anaweza kuzaa. Lakini bibie sasa alivyokuwa ametoka nje akajiuliza, kwa kweli nimuua huyu mtoto, nitoe hii mimba, sasa nitakuwa nimefanya tu dhambi bwana. Hiki kitu kikawa kinamuumiza sana moyo wake, na kifupi sio jambo zuri. Hivyo basi akaona sasa, kwa nini sasa nifanye kitendo kama hiki? Akaona sasa ni bora arudi ndani ili aweze kuongea na huyu daktari, wajue kwamba watafanyaje sasa kuhusu mustakabali wa hii mimba ambayo yuko nayo. Basi akawa amerudi ndani na daktari bwana alishangaa sana baada ya kumuona bibi ambaye ni Dori ameweza kurudi ndani. Akamwambia nimekubaliana na wazo ambalo wewe umeweza kulitoa, kwa hiyo naomba nikuulize huyo mwanamke utaonana naye lini? Akamwambia usijali, kaa kwanza hapo tuweze kuongea, kaa kwanza hapo tuweze kuongea. Akamwambia sihitaji kuweza kukaa, nahitaji tu kuweza kufahamu nitaonana naye lini na ninahitaji kuweza kujua namna gani naweza tukafanya hili jambo. Akamwambia haina shida, nitampigia simu na nitakwambia ili tujue kwamba tunafanyaje ili uweze kuingia katika hili jambo. Ni jambo jema sana kwa kweli. Basi daktari aliweza kufurahi sana, akamwambia wala hata usipate shida kuhusu malipo, ni mtu ambaye mwenye pesa, wala hata usisumbuke. Akamwambia haina shida kama hilo tu, wala mimi silihitaji sana, nachohitaji tu basi mtoto tusiweze kumuua. Basi bibi ambaye ni daktari ambaye ni Ana akawa amefurahi, lakini hakufahamu kwamba bibi ambaye ni Dori na Ada wanafahamiana. Sasa mshikaji hapa anaendelea kumbembeleza mke wake na kumsia, akamwambia sihitaji, nishakwambia nasubiri tu talaka. Mshikaji akazidi kumbembeleza, akamwambia usiniguse, usiniguse, kamguse huyo huyo kahaba wako ambao umempa ujauzito, kamguse, nimekwambia kamguse, wala mimi usiniguse. Basi akazidi kumbembeleza, lakini mshikaji bwana hakuambulia lolote lile, paka bibie usiku anabidi apige jinsi 6 kama sio 7. Yani mshikaji hana chochote cha kuambulia. Basi mshikaji bana ikabidi aweze kuja huku kwa Dori, na baada ya kuja kwa Dori alimkuta Dori akiwa anajiandaa kutoka, na akamwambia samani, nahitaji tuweze kuongea. Dori akamwambia sina muda wa kuweza kuongea na wewe, na cha msingi nahitaji kuweza kuondoka. Kumbuka Dori ana mpango wa kwenda kukutana na huyo mwanamke ambaye anahitaji mtoto. Na mshikaji baada ya kuwa amefika hapa, Dori alikuwa anajiandaa sasa aweze kuondoka aende kukutana na daktari ambaye ni Ana. Na baada hapo basi mshikaji akaendelea kumuomba sana kumsi, lakini Dori alimwambia tafadhali, ninahitaji kutoka, na kuhusu mimba yako sahau kuanzia leo, na wala sina mpango wa kuweza kukuzalia. Akamwambia naomba uondoke, naomba uondoke nyumbani kwangu. Basi mshikaji bwana akabaki hata anamtazama hivyo. Basi sasa atafanyaje? Ilibidi sasa aweze kuachilia hapo nafasi na kuweza kuinuka sasa na kuondoka. Sasa bwana mwanaume atafanyaje? Inabidi aweze kuondoka kinyonge, yani amekaangwa utafikiri kama pishi la wali, yani juu moto chini moto, nyumbani pa moto, lakini pia kwa bibi ambaye ni Dori pia ni kwa moto. Sasa hii ni siku nyingine hapa bwana, tunamuona bibi ambaye ni Ada anakutana sasa na Dori kwa daktari, na anashangaa hivi ndio huyu mwanamke? Lakini pia Ada naye pia anauliza kwamba ni huyu mwanamke ambaye umesema. Daktari akabakia anauliza kwani nyinyi mnafahamiana? Mbona sielewi kitu ambacho mnachoniuliza kwamba ni huyu huyu huyu, kuna shida gani? Lakini sasa bibi ambaye ni Ada ikabidi aweze kutoa maelezo kwamba huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia kwamba ndio huyu ambaye nilikuwa namzungumzia, yeye ndio huyu ambaye amebeba ujauzito wa mume wangu na ndiye ambaye nilikuwa nakwambia. Basi bidada ambaye ni Dori alivyoona sasa hivi akaona tu hamna cha kufanya hapa ambacho kilichobakia, ikabidi aweze kuinuka na kuondoka. Akamwambia sasa simwambie tuweze kuongea, akamwambia hebu nisubirie kwanza niende nikamwite. Ikabidi sasa bibi ambaye ni Ada aweze Kutoka nje na kwenda kumuita Dori aweze kumuomba. Bibi ambaye pia ni daktari huku ndani akabakia tu anashangaa, jamani, mbona mambo yanakuwa mazito sasa hivi? Sasa bwana, baada ya hapo ikabidi sasa aweze kutoka nje na kumwambia, nisikilize basi, naomba sasa tuongee vizuri. Naomba tuongee vizuri. Unajua hili jambo bwana ni jambo ambalo mimi nilikuwa nahitaji nipate mwanamke ambaye anaweza akabeba ujauzito kwa niaba yangu. Akamwambia sasa sikiliza, baada ya yote ambayo umefanya, hivi bado unafikiria hela yako ina thamani kuliko utu wangu mimi? Lakini pia daktari huyu ambaye alikuwa yuko ndani pia naye ikabidi aweze kuja na kuweza kuongea. Akamwambia siwezi kukubali tena, siwezi kuingia katika mpango mwingine ambao uko chini ya huyu mwanamke ambaye ni mkorofi. Yeye anachojali tu ni pesa yake na mipango yake. Basi bibi ambaye ni Dori akawa ameondoka kwa hasira sana, na akawa basi amewaacha hapo ambaye ni bibi Ada pamoja na daktari huyu. Basi waliendelea kushauriana wafanyeje ili wajue mstakabali mzima wa hili jambo litaishiaje. Sasa bwana, tunamuona hapa mshikaji ambaye ni Achi alikuwa amemsubiria Dori. Dori akamwambia nyumbani kwangu unatafuta nini mpaka saizi? Si nilikwambia uondoke? Na nyumbani kwangu hapo umekujaje bila taarifa yangu? Nani ambaye amekuruhusu kuweza kuingia? Lakini mshikaji bwana ilibidi tu aweze kubembeleza, akamwambia tafadhali naomba unielewe. Kumbuka pia una mtoto wangu tumboni mwako. Sasa kwa nini unaniweka mbali? Kwa nini unanifukuza? Hebu nionee huruma. Akamwambia nikuonee huruma gani? Hustahili kuwa ndani ya nyumba yangu. Kumbuka ulikuja mgani kwangu ukaniambia nikome tena niachane na wewe. Sasa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Naomba utoke. Basi mshikaji bwana, kama unavyojua bwana, sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Yaani nyumbani kumewaka, lakini pia kwa Dori nako pia kumewaka. Lakini sasa mshikaji bwana kuondoka ni kwamba basi bwana Achi hakuweza kuondoka, ni kwamba alikaa tu hapo nje kama nusu saa na akarudi tena kugonga mlango. Bibi ambaye ni Dori alishatukulia kwa sababu of course ni kwamba anampenda sana Achi. Sasa atafanyaje na tayari kashaweza kubeba ujauzito? Lakini Achi afahamu kwamba bibie alikuwa ndani ya mpango ambao ulikuwa umepangwa na mke wake ambaye ni Ada, na mpaka sasa hivi siri hiyo bado hajaweza kuifahamu. Na sijajua kwamba siri hiyo ataendaje kuifahamu. Hebu twende pamoja tukaangalie mchakato unaisheje. Lakini kama hujaona kipande cha kwanza nikukaribishe kuweza kukiona, akiko hapo chini, unaweza ukakitafuta katika video zangu na ukaweza kukipata. Sasa kumbe kwa usiku mzima bwana Achi alilala kwa bibi ambaye ni Dori, kwa sababu hata kama angerudi nyumbani hakuona umuhimu wowote wa kuweza kurudi nyumbani, kwa sababu mke wake anataka talaka. Hakuna chochote kinachofanyika zaidi tu ya fujo na kelele. Basi bwana mshikaji kesho yake asubuhi yeye alivyorudi nyumbani ni kwamba alikusanya tu nguo zake na kila kitu kinachomuhusu ili aweze kuondoka. Bibie sasa ambaye ni Ada akaanza kumuuliza una shida gani? Mshikaji akamuuliza kwani vipi? Wewe si unataka talaka yako? Subiri talaka, tutaenda mahakamani nitakuandikia talaka yako. Kwa sababu unanisumbua. Mimi nataka niondoke. Sasa shida kwani iko wapi? Mimi nataka niondoke, nimekwambia nataka niondoke. Lakini bibi ambaye ni Ada akamwambia jamani, mbona sasa umekuwa ghafla hivyo? Alafu jana usiku ulilala wapi? Mshikaji akamwambia naomba usiniulize. Sasa mshikaji ghafla anatoka nje, anakutana na mjomba wake ambaye aliyemwachia hii nyumba aweze kuisimamia, na akaweza kushangaa sana, akasema jamani mjomba, mbona umekuja bila taarifa? Basi wakawa wameweza kuhagi na kuweza kukumbatiana katika upendo sana. Akamwambia jamani karibu sana. Basi wakawa wamemkaribisha ndani, na mshikaji basi ilibidi pia aweze kumtambulisha bibia ambaye ni mke wake ambaye ni Ada, akamwambia huyu ni mjomba wangu na ulikuwa umfahamu, ndiye ambaye anayemiliki hii nyumba. Basi bibi akawa ameshangaa sana, akamwambia oh jamani mjomba, karibu sana nyumbani. Akamwambia oh nashukuru sana kwa kweli, nimekuwa na safari ndefu sana, lakini ni vizuri nimekuta mko salama. Lakini kitu ambacho nimekuja kuona na nyie ni kwamba ninahitaji kuweza sasa kuhama katika nchi hii ya Nigeria na ninahitaji kwenda kuhamia huko ndani ya nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo nataka nikafanya mambo yangu yote. Kuna katika kitu ambacho nilikuwa niko nahitaji kufanya ni kwamba nilikuwa naomba basi niweze kumaliza baadhi ya mambo ambayo niko nayo, lakini moja ya jambo ambalo nahitaji kuweza kulifanya, nahitaji niweze kukukabidhi hii nyumba iwe ya kwako. Sasa ninahitaji tu niweze kukukabidhi mpwa wangu uweze kuitumia, wala hata sihitaji kuweza kuirudisha kwangu. Kitu ambacho kilifanya mwamba aweze kushangaa, lakini pia bibi ambaye ni Ada naye pia alibakia ameshangaa kwamba hii nyumba sasa inaenda kukabidhiwa mikononi kwa bwana mkubwa ambaye ni Achi. Achi alishangaa akasema, jamani mjomba, yani hii nyumba unaniachia mimi? Akamwambia ndio, hii nyumba nakuachia wewe, na ni sehemu ndogo ambayo naweza nikafanya kwa ajili yako bwana we. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba mjomba huyu ni kwamba sasa ameweza kukabidhi nyumba hii katika mikono ya Achi. Achi alishukuru sana, akamwambia mjomba nashukuru sana. Akamwambia usiongee, ni kitu tu kidogo ambacho nimeamua kufanya kwa ajili yako wewe, kwa usijali sana, ni mambo ya kawaida. Nina nyumba nyingi unafahamu, nina nyumba nyingi sana. Lakini ghafla wakati wanazidi kuongea bwana, simu ya mjomba ikawa imeita, na mjomba wakati sasa akawa ametazama ni nani, basi akawa ameweza kuipokea na kuweza kuzungumza na mtu ambaye alikuwa amempigia. Of course ilikuwa ni maelekezo, lakini mshikaji upande wa pili hapa aliendelea kushukuru sana Mungu juu ya kwamba ya kuweza kuachiwa hii nyumba. Akamwambia sasa zaidi ya yote jukumu la hii nyumba ni ya kwako, ukiamua uuze ukafanya biashara ni wewe. Sasa bwana, kwa upande wa Ada alivurugwa kama sio kuchanganyikiwa, ni alipata maruani, kwa sababu anataka kuachana na mume wake, na tayari mume wake tayari mipango na fedha zinaanza kumwagikia. Alikuja kwa rafiki yake, rafiki yake mwenyewe alishangaa akamwambia, jamani Ada, kitu gani Tena unachoniambia leo? Ada akawa anamwambia yani kiukweli mwenyewe siamini, yani sijui kitu kinachokuja kutokea katika macho yangu. Akamwambia kwani kitu gani? Yani kwamba inakuwaje? Akamwambia yani ile nyumba unaiona ile amekabidhiwa kabisa, yani amekabidhiwa, itakuwa ni ya kwake. Daktari unasemaje? Hebu subiri, umesema kwamba yani ile nyumba inakuwa ni ya kwake, mjomba wake kamwachia, alafu tayari sisi tuko katika mchakato wa talaka. Akamwambia Mungu wangu, sasa umeyapata uliokuwa unayatafuta wewe, si nilikwambia? Akamwambia sasa mimi nifanyaje? Tayari nishakosea sana, fanyaje hapa? Nilikuwa naona ni mwanaume ambaye hana mwelekeo, lakini pia sijabahatika kupata naye mtoto, kwa nikaamua tu kuachana naye. Sasa bwana daktari akamshauri kwamba nenda kamuombe msamaha mapema kabisa, tena kabla ya kuja kucha, rudi nenda kamuombe msamaha kuelewa. Akamwambia Mungu wangu, mama we jamani, nakufa. Sasa mwamba hapa tunamuona alikuwa amechukua begi lake anataka kuondoka. Sasa ghafla akawa ameingia bibi ambaye ni Ada na kumuuliza, yote ambayo umenitendea katika maisha yangu nataka uniache hivi hivi. Mshikaji akamwambia tafadhali, hii nyumba nimeuza, lakini nimekuwekea fedha katika akaunti zako, ambapo ni sawa kabisa na mgao ambao niliotakiwa niweze kukupa. Bibi akaendelea kuongea akasema haiwezekani, haiwezekani. Mshikaji akamwambia kwani haiwezekani kitu gani? Kuna kitu ambacho unachodai, umenizalia au mimi na watoto na wewe? Ghafla bwana akawa ameingia bibi ambaye ni Dori, na Dori baada ya kuwa ameingia ndani bwana, bibi ambaye sasa ni Ada akawa sasa anashangaa huyu nani ambaye ameingia ndani hapa. Na baada ya kuwa ameingia ndani, bibi ambaye ni Ada akaendelea kumuuliza mume wake, he, unaona sasa mwanamke wako amekuja hapa, anataka nini nyumbani kwangu? Bibi ambaye ni Dori akaendelea kumtazama tu usoni na akamuuliza, jamani, mbona kuna shida gani hapa? Mbona mnaanza kunihusisha kwenye ugomvi wenu? Afu tumia akili we mwanamke, ina maana unajisaulisha ni kitu gani ambacho umefanya? Akamwambia nitumie akili gani? Labda akili gani ambayo nataka nitumie? Hebu toka nje, naongea na mume wangu, nimekwambia toka nje, tutaongea nje, nenda kakae huko nje. Akamwambia eti nitoke nje ili nikafanya kitu gani? Kwa mfano nikafanya kitu gani? Wewe unafahamu ulichokifanya. Lakini baadaye bwana mshikaji akameingilia ambaye ni Acha, akamwambia ni mke wangu akwambia toka nje, na sasa hivi naongea na mke wangu, naomba utoke nje, bado tuko katika ndoa. Basi Ada akawa anaonesha malingo fulani hivi na kumlingia bidada ambaye ni Dori, na mshikaji akaendelea kumwambia basi toka nje, naomba kwanza tubaki. Lakini Dori bwana akasema hapana, siwezi kutoka nje, leo nitaongea ukweli wote. Akamwambia hivi ukweli gani ambao unataka uongee? Ukweli gani ambao unataka uongee? Mbona huyu anaita uchizi humu ndani? Anataka kuongea kitu gani? Hebu usimsikilize huyu chizi, atoke tu hapa. Maneno hayo hayakuweza kufua dafu na aliendelea kumwambia toka hapa nyumbani kwangu, toka ndani, nimekwambia toka nje.
Ndio kwanza akaweka simu yake kwenye kochi.
Basi bwana bibi Dori ikabidi aweze kumwaga mchele katika kuku wengi na akabidi kusema ukweli wote. Akamwambia hivi, sio wewe ambaye ulinifuata mimi na kuniomba ukanilipa na fedha ili niweze kumfanya mume wako aweze kulala na mimi na aweze kukuchiti wewe? Akamwambia kaa kimya, lakini bibi hakumsikiliza. Akamwambia naomba tu uelewe kitu kimoja. Huyu anaongea kitu gani? Akamwambia mume wangu huyu chizi, huyu chizi, yani akili zake hazipo, yani usimsikilize mume wangu. Jamaa akamwambia usiniguse, ina maana anachokiongea kina ukweli. Akamwambia tena subiria, bado sijamaliza ambayo tuliyoyafanya. Akamwambia sitaki kusikiliza, kumbe kwa muda wote umecheza na akili yangu, umecheza na muda wangu. Lakini bibi ambaye ni Ada akazidi kujitetea. Mshikaji akaona wananichanganya tu, akaamua kuondoka na kuishia mbali. Ada bwana akaenda kumpiga mkwala, akamwambia atakung'oa meno. Akamwambia hebu gusa, niguse uone nitavyokuharibu. Tena hapa ndo nimeanza, yaani mimi nimebeba ujauzito alafu bado unataka kuendelea na mipango yako ambayo uko nayo, alafu ujauzito huu ili iweje? Na hapa ndo nimeanza, na ukiendelea mimi nitazidi kuharibu. Sasa baada hapo mshikaji ikabidi aweze kunyosha moja kwa moja kwa udaktari, na daktari bwana alishangaa, huu ujio mbona umekuwa namna hii? Jamaa akamuuliza swali, hivi inakuwaje kuhusu hili jambo linaloendelea? Akamuuliza jambo gani? Mbona mimi sielewi, hebu nielekeze maana sijajua. Mke wangu wakati anapanga mipango ya kuachana mimi, wewe ulikuwa hujui au ulikuwa unajua? Hebu niambie sasa hivi. Na kuuliza ulikuwa unafahamu au ulikuwa ufahamu? Bwana bidada huyu akaona sasa hapa leo mbona kumekucha, mbona leo ni pamoto, ikabidi tu aweze kuomba msamaha, lakini msamaha hakuweza kusaidia. Akamwambia nisamehe, kiukweli nilikuwa nafahamu, lakini aliniomba nisimwambie mtu yoyote, iwe ni siri yetu. Akamwambia sikutegemea rafiki kama wewe leo umekuja kunisaliti na kuweza kuficha jambo kama hili. Wewe sio rafiki, haufai kuwa rafiki. Mshikaji bwana akawa ameondoka. Udaktari ambaye ni Ana akabakia tu mwenyewe akijilaumu na kuweza kulia jambo ambalo lilikuwa liweze kusaidia tena. Basi mshikaji bwana akawa arudi nyumbani, aishi tena mahali popote, ni guest tu. Kukumbuka ameweza kuuza nyumba, hivyo tu alitenga kiasi kidogo ili aweze kuspend na kuweza kupunguza stress. Na leo alikutana na bidada hapa, hata kuweza kumsalimia, ni walipishana tu. Kiufupi aliona wote ni wasumbufu. Sasa leo bwana akaamua kuja kwenye nyumba yake ambayo aliyokuwa anaishi na yule bidada ambaye ni Ada, na baada ya kuwa amefika aliweza kupishana na mlinzi, lakini anaingia tu ndani anakutana na Ada. Ada anampiga magoti, anamwomba samahani, mume wangu, naomba unisamehe, Mimi ni binadamu nakosea. Akamwambia ndio, ninaelewa kwamba ni mwanadamu na unakosea, lakini hilo ulilofanya. Akamwambia ndio, nafahamu kwamba nimekukosea sana. Akamwambia ulihitaji tuweze kuachana, sasa ndo tumeachana. Akamwambia tafadhali naomba usiniache. Mshikaji bwana akawa amekuja kuchukua alichokuja kuchukua, na baada hapo akawa ameondoka. Lakini upande wa pili hapa bidada bwana akabakia ni majuto tu mwanzo mwisho. Bwana wanakuambia mwanaume usimkatie tamaa, lakini kuna wanaume wengine mwanangu ni viazi, yani ni viazi kuliko kawaida. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu kikubwa sana. Zaidi ya yote tulikuwa pamoja tokea mwanzo tulipoanza katika story hii kali. Sasa mshikaji baada ya kuwa amekuja tena upande wa pili hapa kwa bidada ambaye ni Dori, akamuelekeza pia akamwambia naomba tu uwe na afya njema, lakini zaidi ya yote, lakini Dori bwana aliomba msamaha sana kwa Mwamba hapa, na Mwamba bwana alikuwa anamsikiliza tu. Dori alimwambia kiukweli, hata kabla mke wako hajaja kuongea na mimi kuhusu hilo dili, ni kwamba nilikuwa nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu, na iko kitu naomba tu ufahamu, na hata ujauzito huu ni kwamba siwezi kuutoa kwa sababu mimi nakupenda na natamani tuweze kufanya maisha, kwa hiyo naomba unisamee. Mshikaji akahitaji kuweza kuondoka, lakini bibi ilibidi aweze kumshika mkono akamwambia tafadhali naomba usiniache, najua nimekosea, naomba unisamee, mimi ni binadamu, naomba unirehemu, unisamee kwa kweli. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kumsikiliza, lakini pia anakuambia usimwache mtoto wa kike aliye machozi yake yadondoke chini pasipo sababu yoyote ya maana. Kama unaweza kufanya basi unaweza kufanya. Mshikaji bwana ilibidi tuweze kumtazama mlembo vile anavyopendeza na sura yake, ana chozi lake lenye thamani kama maji kando kando, basi kando ya jangwa, yani pale ambapo tena huwezi kupata maji, basi machozi yake ni ya thamani sana. Mshikaji akamwambia nimekusamehe, naomba usirudie tena, na nimehitaji sasa kufanya maisha na wewe. Jamaa alichokuwa anahitaji tu ni kusikia msamaha. Kiufupi ni kwamba pia ashamchoka mke wake, kwa akamuomba tu bibi waweze kufanya maisha ili waweze kuanzisha familia mpya. Bibi bwana ilibidi tuweze kushukuru. Sasa atafanya kitu gani zaidi ya kusema asante Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukubaliwa na Mwamba. Mwamba bwana aliachia tu tabasamu fulani hivi la kimtindo, na baada hapo akawa amehagi. Bwana, mimi nikukaribishe katika mizigo mikubwa ambayo tuko nayo. Zaidi ya yote, kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe ili tu uweze kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu zinapokuwa zinaingia katika YouTube channel yetu. Karibu sana tuweze kuwa pamoja.